Hoi. Tuwapigeni makofi wagombea wote hapo mketi. Piga mziki wakati wakirudi. Twende kwa.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Huyu ndio Mataba.
Makofi, piga.
Ndugu zangu, nimesimama mahali hapa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nikimwakilisha rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kuanzia sasa Mataba nimemweka uwasifu ili akafanye kazi, akawe mtumishi mzuri. Na naamini Mataba mtampa kura zote. Hebu semeni tunampa kura zote. Shangilieni, shangilieni.
Naomba ndugu Thomas Kitije Mwangome, naomba kura zake ndugu zangu, nawaombeni, nawaombeni. Asanteni sana. Mheshimiwa Joseph Nyanda, mwenyekiti wa Lunele, anaomba kura zenu ndugu zangu, naombeni kura. Asanteni sana ndugu zangu, nawashukuru sana.
Tukishawachagua hawa ambao wanaambatana naye, mamlaka zetu zitaenda vizuri na tutaenda vizuri na tutahakikisha ushindi, tunafanya kazi vizuri, kazi zetu zinaenda vizuri kutokana na uchaguzi wetu. Wenye kukosea ni sisi na wenye kufanikisha ni sisi. Basi nitumie nafasi hii kwa siku ya leo ninapoangalia mamlaka ambayo mnaenda kuichagua ili mje muitii, muiheshimu, sioni mtu mwingine katika eneo hili isipokuwa namuona ni Mataba. Mataba namfahamu siku nyingi,
Ndugu zangu, ukienda kila nyumba ya pili au ya tatu utakutana na balozi, utakutana na mjumbe wa CCM. Shida zako, mwana CCM yuko jirani, yuko tayari kukusaidia kwenye shida yoyote unayopata. Kweli sio kweli ndugu zangu? Wale wenzetu wanaonekana wakati wa msimu, mwakani wataonekana tena na mwaka huu wameonekana. Baadaye hawana shida tena ya kutatua matatizo ya wananchi au ya jamii ya Kwimba. Jamii ya Kwimba matatizo yake yote sisi wana CCM ndio tunashirikiana kutatua matatizo, na pia ndugu zangu kuleta maendeleo pia. Hungumalwa ndugu zangu, tulikotoka na tulikofika. Mimi ndio maana nasema ni mbunge wa vitendo, maneno huwa sina mengi. Mnaangalia mlitutuma kazi gani 2020? Mimi na Bukaba mlitutuma kituo cha afya. Tumeleta kituo cha afya. Changamoto tulikuwa tuna changamoto ya maji, tulikuwa tuna tenki ya Nyaniga inatuletea maji haitoshi, tumeleta mradi wa maji. Hungumalwa ni mji wa kwanza maji yanafika mpaka nyumbani kwa wananchi. Ndugu zangu, Hungumalwa sio hii tuliyokuta 2020. Barabarani tulikuwa hatuna taa, tumeomba taa. Sasa hivi wananchi wanakesha mpaka saa 8, saa 9, shughuli zinafanyika ya uchumi. Hungumalwa imebadilika kwa wilaya ya Kwimba. Hungumalwa sasa hivi si Hungumalwa iliyokuwa ya zamani. Tuna vituo vya tuna magodauni yanajengwa ya biashara, kuna mahoteli yamejengwa, vituo vya mafuta vinne vimejengwa vipya. Yote hii ni kwa sababu ya maendeleo yanapatikana Hungumalwa. Ndugu zangu, hii yote ni kwa sababu kuna amani, kuna utulivu, na hiyo yote amani na utulivu ni kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Samia hoye! Ndugu zangu, sitaki kuwachosha.
na naamini hata mwaka kesho hamtamwacha, mtakuwa naye bega kwa bega kama anavyokuwa na nyinyi karibu. Mansuri, hawa ndio watu wako, hawa ndio watu wako wameamua kuja huku leo, na wewe umeambatana nao, uko nao hapa. Basi ndugu zangu, nimeona niombe kula na yeye akiwepo hapa na akiwaona, kwa sababu anawapenda sana. Kila siku ananipigia simu anasema wenyeviti wangu wako vizuri, wenyekiti wangu wako vizuri, lakini naamini kwa sababu roho yake inapenda watu. Basi ndugu zangu, Mansuri, ninakukabidhi hawa watu popote wanakotembea, basi ninaamini wewe ni mtu wa watu, utakuwa nao. Ndugu zangu, asanteni sana, nimeshawaombea kula na mtaenda kufanikiwa, lakini pia nawaombea kwa Mungu. Mungu awatangulie. Asanteni sana. Tembeeni mkijua kwamba Samia yuko nyuma yenu, lakini pia jamii iliyoko mahali hapa ijue kabisa kwamba Samia anafanya kazi, anafanya kazi. Ndio maana nchi yetu ya Tanzania ina maendeleo, ina utulivu, haina kelele, kwa sababu ya Samia Suluhu Hassan anafanya kazi. Asanteni sana, Mungu awatangulie.
Tuna maendeleo mbalimbali, tuna mabarabara yetu ya mitaa ambayo mheshimiwa wangu Bukaba Majoge ambaye alikuwa mwenyekiti wa kijiji hiki, kuna sehemu hayajakamilika, nitahakikisha yamekamilika. Lakini mimi sitaongea mengi sana. Kule mbele yangu kuna mafiga matatu, wasichoke kuniunga mkono, akiwemo diwani wangu Bukaba Majoge, akiwemo mbunge wangu Mansuri Shanifu, akiwemo mheshimiwa Rais. Kwa sababu hii Nhungumalwa tunaijenga, hii ni Nhungumalwa kwanza imeng'aa, hata mkiangalia kwa mtazamo tangu tuseme sijui mwaka gani imeng'aa, tofauti na kipindi cha nyuma. Tunasimamia vizuri. Wamama nitumeni, baba zangu nitumeni, kazi zote nitazifanya, na mimi sio muoga, naingilika popote. Namba inaingilika hii. 6 kwa 6 mmetuma jembe. Ninaingia mahala popote, mimi siogopi, maadamu niko nasimamia sheria. Hii nchi tuko kwa ajili ya sheria za Tanzania. Usizivuke sheria, kwenye ukweli simama. Kwa hiyo wana Nhungumalwa hamjakosea, na tarehe 27 ninaomba kura zijae.
Ndugu mwenyekiti, kwa kulitambua hilo na kwa sababu wenzangu wameshasema na kwa sababu shughuli hii sio ya kwangu, kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, tarehe 27 ndio sherehe ya kwenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Ninawaomba wananchi wa Hungumalwa kwa heshima na taadhima, kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu uchaguzi ni wa kidemokrasia, tunawaomba muende mkamchague mgombea anayetokana na Chama cha Mapinduzi ili tupate nafasi ya kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi iliyobeba malengo, maono na tafsiri ya kutatua changamoto za wananchi wetu, tukiwa tunajivunia yale mema yale tuliyofanya ndani ya miaka 5 iliyopita.
Kuanzia Sungwe teremka mpaka hapa Nhungumalwa, nenda mpaka Mashimba, kuna ujenzi wa vituo vya afya vimekamilika. Lakini kwenye sekta ya maji hatujatekeleza tu hapa Nhungumalwa, tumetekeleza maeneo yote. Na wahakikishia CCM tunacho cha kujivunia. Miradi ya maji mama ameshusha mamilioni ya pesa, miradi ya mabarabara. Na ninapongeza sana mheshimiwa mbunge kwa juhudi zako, umetoa greda linapasua mabarabara kila eneo na hujasema hilo. Na kupongeza sana mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa unayoifanya hiyo. Nataka niwaambie wananchi, ukiangalia sekta zote, swala la umeme tumegusa kila mahala. Chama cha Mapinduzi tunakwenda kila kijiji tuna umeme, na sasa tunakwenda kwa kila kitongoji. Kwa sababu hiyo tunayo sababu ya kushinda uchaguzi katika mwaka huu. Ndio maana tunashinda kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Niwaombe wagombea wote mliopo hapa, ondoeni wasiwasi, msiwe na mashaka. Chama cha Mapinduzi tunashinda kwa halali, hatashinda kwa kumwonea mtu.
Mansuri, Wana Hungumalwa mnamjua vizuri Mansuri, kazi zake mnazijua vizuri, maendeleo yake mnayaona. Ni mbunge wa vitendo, ni baba wa watu, ni mtu anayesikiliza kila sekta. CCM oye! Nina imani ya kwamba hamtamwangusha hata kipindi kijacho. Basi ninatambua tena uwepo wa mwenyekiti wa CCM kaka yangu Sabana. Kama mnavyomuelewa, nadhani ameshafika kila sehemu. Yeye anaingia kila dhehebu, anaingia kila ofisi, anaingia kila, yani ni labda hujamwambia. CCM oye!